Bwana Yesu asifiwe, ndugu unayenitazama. Kwa majina yangu naitwa Grace Mwandemani, naabudu katika kanisa la Mito ya Baraka mahali hapa Kahama. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Napenda tu kukukaribisha wewe unayenitazama kwenye tamasha la kusifu na kuabudu lenye jina la Mwanzo Mpya, New Beginning Worship Experience. Karibu sana, usipange kukosa, kwa kuwa ninaamini Mungu anakusudi kutuandalia tamasha hili la kusifu na kuabudu. Kila kitu kinachokuja kinakuja kwa ajili ya kusudi kamili la Mungu. Kabla hata ya kuwepo misingi ya ulimwengu, Mungu alikwisha kuandaa siku hii ya tarehe 17. Mimi binafsi nimejiandaa kwa ajili ya huduma siku hiyo, kushirikiana na kakaangu Obedi Mahandule ambaye ndio mtu aliyeandaa maalum kabisa tamasha lile la kusifu na kuabudu. Lakini waimbaji mbalimbali tupo mahali pale kwa ajili ya kumsupport, kwa ajili ya kushiriki pamoja, kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu mahali pale siku hiyo. Napenda tu kukuambia usikose, kwa sababu katika sifa na kuabudu iko nguvu. Mahali popote watu wanapomsifu na kumwabudu Mungu siku zote nguvu ya Mungu inakuwepo mahali pale. Kwa hiyo ninaomba wewe uliye na tatizo lolote, uliye na shida mbalimbali, unayekutana na changamoto mbalimbali ambaye zimekosa majibu kwa wakati mrefu, naomba usikose mahali hapo, mahali pale siku hiyo. Hebu njoo tumsifu, tumwabudu Mungu wetu, ili kupitia sifa na kuabudu siku hiyo tukaone ambavyo Mungu atatuhudumia, tukaone ambavyo Mungu atakutana na mahitaji yetu, tukaone ambavyo Mungu anaenda kufungua vifungo mbalimbali katika maisha yetu. Napenda nikuhakikishie siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti na nguvu ya Mungu itakuwepo mahali pale ambayo si ya kawaida. Katika sifa na kuabudu siku zote hakuna mahali ambapo watu wamewahi kumsifu na kumwabudu Mungu, Mungu akashindwa kushuka katika eneo lile. Napenda nikwambie, haijalishi ni shida gani unayoipitia, njoo tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu kwa pamoja. Nina uhakika Mungu siku hiyo atatenda jambo la tofauti maishani mwako. Usikose, mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, usimwache nyumbani ukaja peke yako tafadhali. Njoo na ndugu yako kwa sababu unampenda, kwa sababu unatamani siku hiyo naye akutane na Mungu. Basi usimwache akakosa baraka hizo. Njoo naye mahali pale, ninaamini Mungu atakutana naye siku hiyo.
Wa kusifiwa.
Kahama. Kwa mara nyingine, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Obedi Mahandule, ametuandalia ibada kubwa ya kusifu na kuabudu, New Beginning Worship Experience, Mwanzo Mpya. Ibada hii itafanyika tarehe 17 mwezi wa 11 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni pale pale katika ukumbi wa FPCT Shalom Temple. Pia itasindikizwa na vikundi vya kusifu na kuabudu kama Shalom Temple Praise Team, FPCT Bethania Praise Team, TAG Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, EAGT Nazareth Praise Team na waimbaji binafsi ni kama Joram Rwasa, Grace Mwandemani, Asa David Mama wa Moto na waimbaji wengine wengi. Mungu wetu anaketi katika sifa na tunapomuita uwepo wake unashuka na kutuhudumia. Karibu katika ibada hii itakayokuwa na mguso wa kipekee. Ukutane na Mungu akupe mwanzo mpya na uondoke na majibu yako. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0762 9981 31 na 0713 28 05 07. Usipange kukosa kwa sababu hakutakuwa na kiingilio na watu wote mnakaribishwa.
Unajua kusamehe dadio,